Arusha umetoka saa ngapi?
Toka jana.
Mm. Hala, bariki muda kidogo, kazi nafanya. Umetoka asubuhi, jana asubuhi.
Jana asubuhi. Ndio.
Jana asubuhi. Wewe unipigia simu saa ngapi?
Si juzi.
Unipigia juzi? Mhm. Vipi Arusha, nasikia kuna baridi sana huko.
Kuna baridi ya kutosha.
Mm?
Kuna baridi ya kutosha.
Baridi ya kutosha, inawatosha wote watu wa Arusha.
Ya kutosha. Lakini
Arusha baridi kali sana watu. Chakula wanalalamika baridi, lakini ushazoea, simeshi ni kitu ambacho kila mtu na shuka zile, unavaa shuka, unavaa jacket,
Majaketi, mashuka za baridi zile.
jacket nzito nzito, kwa niaba ya baridi. Lakini baridi si mtu anapata nafasi ya kunywa pombe nini kwa niaba ya kuchangamsha damu au inakuwaje? Mnatumia nini? Pombe mnatumia nini?
itategemea.
Nategemea wewe unatumia nini?
Mimi sina kinywaji chochote.
Unatumia nini kujikinga na baridi?
Mara nyingi nakunywa chai tu.
Hmm?
Mara nyingi nakunywa chai.
Chai. Mm. Chai, kahawa au chai
Kahawa situmii. Chai kama ya rangi tu.
ya rangi.
Tangawizi.
Mm. Mm, okay. Arusha. Wakati unakunywa ulianza saa ngapi, umemaliza saa ngapi, na umekunywa mara ngapi chai?
Leo
Si tunaongea leo bwana, au tunaongea kesho?
kwa habari ya leo. Kwa habari ya leo nimeanza saa 2,
Mhm.
kufuata saa 4,
Mhm.
kufuata saa 6, kufuata saa 8, saa 10 nikamalizia.
Mhm. Mhm. Ambao ni raundi ngapi hizo?
5.
Tano.
Ndio.
Kweli tano.
Ndio.
Mhm. Umejisikiaje wakati wa kunywa chai raundi tano? Mwili wako umeufeel vipi? Yani umejisikiaje?
Mimi nahisi kama nimepata maji ya kutosha tu.
Umepata maji ya kutosha? Utajifunza nini ikitokea umepata negative? Kitu gani utajifunza kama mtu wa Arusha au binadamu mwenye akili timamu?
Eh?
Kiswahili usikii au nisikii ninavyosema? Kitu gani utajifunza ikitokea umepata negative?
Itabidi nikubaliane na matokeo. Sababu sina namna.
Wewe kidogo umekaa Dar es Salaam unaweza kuzungumza vizuri. Kitu gani mtu atajifunza akipata negative?
Mtu akipata negative atafurahi sana, sababu ni kitu ambacho anasumbukia kila siku anawaza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia atakuwa makini
Mm. Atakuwa makini na nini?
katika pitapita zake, atakuwa makini,
Na nini?
yaani atakuwa makini kwamba asirudi kule alikotoka.
Mm-hmm. Unamaanisha nini unaposema unakuwa makini?
Maanisha kwamba labda pengine kama alirubuniwa na watu wakamsababishia hili tatizo, haiwezi tena kuwa kama mwanzo.
Kwa hiyo hatudanganyika, unamaanisha hivyo.
Hatadanganyika, namaanisha hivyo.
Mm-hmm. Yule atakayemwamini
Atakayemwamini itabidi aende naye hospitali.
wakishakuwa wote wazima, alafu baada ya hapo
Ukishakuwa watu wazima, baada ya hapo mmeshaelewa.
ikitokea mmoja mmoja akawa si mwaminifu au akachepuka, inakuwa
Sasa hiyo tunaita ni bahati mbaya.
hiyo ni bahati mbaya. Okay, haya bwana, hiyo tunaita ni bahati mbaya. Unatarajia kuolewa au utarajii kuolewa?
Natarajia.
Hmm?
Ndio natarajia.
Unatarajia mahari shilingi ngapi?
Ndio. Itategemea na uwezo gani.
Ina maana akiwa maskini shilingi ngapi? Akiwa tajiri shilingi ngapi?
Itashuka, itashuka. Ikiwa maskini itashuka. Ikiwa tajiri itapanda.
Shilingi ngapi sasa? Kwa mfano maskini ndo kaja, shilingi ngapi?
Huko tu wanatoa Pungua sana natoa milioni 5.
Milioni 5.
Ikipungua sana.
He, si gari hiyo jamani. Milioni 5 mlala hoi kama Msigwa anaweza.
Hapo si unapunguziwa sasa, umesema tu.
Milioni 5 inakuwa ng'ombe nini na nini. Haya bwana, tumefurahi umepata negative. Kamshukuru Mungu wako kwa mujibu wa imani yako, lakini kwa makini dadangu, usirudi tena labda itokee kama hivyo unavyosema, bahati mbaya unavyosema mdogo wako, lakini usimwamini, usituamini kwa muda mfupi. Usianguke, nipe kipimo changu, bado nataka nikipige picha na mimi niwe kumbukumbu. Sasa nipige picha na utapiga picha. Sasa utakunywa mara moja, eh? Unaweza ukanywa leo, unaweza ukanywa kesho. Lakini mimi ningependa unywe mara moja tu.